Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Bonchari, nikisimama hapa Suneka, niwaambie kwa mapenzi ya Mungu, tumesema liwe liwalo, mwaka huu lazima tupange ajira ya vijana wetu wa taifa la Kenya. Wacha mimi nirudie, tumekuwa tukiongea mambo ya ajira ya vijana miaka nenda miaka rudi. Tumeongea ajira ya vijana katika uchaguzi zote, lakini mimi natangaza nikiwa hapa Bonchari leo ya kwamba katika uchaguzi huu tumesema sisi kama Kenya Kwanza tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority number 1 ya taifa letu la Kenya. Mambo ya kubadilisha katiba na vyeo ya mamlaka ya viongozi itangojea mpaka tupange kwanza ajira ya hawa vijana. Ama mnasemaje? Ama Bonchari mnasemaje? Mnasema tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema? Tubadilishe uchumi ndio tupange ajira hawa vijana kwanza, si ndio? Jambo la pili, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tafadhali tushuke chini. We boss, shukeni chini. We wacha mabango. Tunaelewana? Mimi nawauliza jambo letu la pili, ile tumekubaliana, tunakubaliana kazi ni kazi. Ama mnasemaje watu wa Bonchari? Tunakubaliana kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, hata kama wewe ni mama mboga hapa, mtu ya bodaboda, kazi ni kazi. Tunasema hiyo biashara yako ndogo ni jukumu letu kama serikali tukusaidie ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Ama mnasemaje? Si ni hivyo? Ndio tumesema. Mimi nimetembea hapa Kisii mara nyingi. Nimekuja hapa nikafanya harambee ya bodaboda. Nimekuja hapa nimefanya harambee nyingi ya kina mama. Mpaka hata mzee ya kitendawili akaanza kulalamika ati oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui amepatia milioni 1 wa mama, sijui amepatia milioni 2 kina mama, sijui bodaboda milioni 2. Mimi nataka niwaambie watu wa Bonchari, Bwana Kitendawili, wacha kulalamikia shilingi milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini. Mimi nauliza nyinyi watu wa Bonchari, tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida iko makosa? Si hata nyinyi mnalipa ushuru ama hamulipi ushuru? Si nyinyi mnalipa ushuru? Sisi tumeweka kampuni moja ya Kenya Airways bilioni 100. Iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wa chini? Watu wawache kiburi nani? Awache. Kenya si ya watu wachache. Kenya ni yetu sisi zote. Ama ni aje? Bonchari tunaelewana? Bonchari tunaelewana? Ndio mimi nataka niwaambie safari hii, wale mnateseka na mambo ya mashailok, wale mnateseka na mambo ya Fuliza, wananchi wengi hapa wameingizwa kwa CRB kwa sababu ya madeni ya Fuliza. Ni kweli ama si kweli? Safari hii tutaweka pesa ya serikali ndio imsaidie mwananchi wa kawaida hapa chini, na hiyo pesa haitakuwa na interest yoyote. Tunaelewana? Bonchari tumeelewana? Jambo la tatu, bei ya vyakula imepanda. Ni kweli ama si kweli? Lazima kwa vyovyote, lazima tupunguze gharama ya maisha Kenya. Wananchi wengi wanalala njaa, wananchi wengi hawana vile ya kulisha familia zao, na matatizo yetu kubwa ni kwamba kuna watu wanajiita viongozi, hawajawahi kulala njaa siku moja, hawajui kulala njaa ni nini, wanasoma kulala njaa kwa magazeti na hawajawahi kutembea mguu tupu, hawaelewi kupiga lami mpaka kiatu ikatike ukitafuta ajira ni nini. Mwaka huu mimi nawauliza watu wa Bonchari kwa heshima kubwa, mkubali tuunde serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Tunaelewana? Ndio mimi nimesema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tuhakikisha kwamba mkulima anapata bei ya sawasawa kwa mazao yake, kama ni mahindi, kama ni chai, Kama ni kahawa, kama ni miwa, apate bei ya sawasawa, ili tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mkulima na tuzalishe chakula ya kutosha, chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Bonchari, jameni, tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Na jambo la mwisho, wacha niseme moja, kwamba mwaka huu vile vile kabla ya Disemba tunasema ya kwamba tutaweka pesa ya kutosha ili tuwe na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu bima ya serikali italipa gharama yote ya matibabu hospitalini. Bonchari, tumekubaliana? Mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Mnakubali? Mnakubali? Sasa nyinyi niwaulize, si mnajua mimi nilisaidia ule mzee wa kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si nimesukuma Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa president? Mimi nimesema safari hii nasukuma hawa mahasla mpaka kila mtu apate ile anatafuta. Kwani kuna makosa? Iko makosa? Iko makosa? Sasa hawa majamaa saa hizi wanajifanya ya kwamba hawanijui, lakini siku ile nilikuwa nawasaidia walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri. Saa hizi wanasema ati hawanijui. Mimi nataka niwaulize watu wa Bonchari, mimi nataka niwaulize, kama saa hii wanasema hawanijui, mbona hawakusema siku ile nilikuwa nasukuma mambo yao? Saa hii nimesema wacha nisukume yao wadogo, wanaanza kuniita majina. Lakini mimi nataka niwaambie liwe liwalo, mwaka huu tutaweka serikali ya mahasla ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Bonchari, tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize, mimi niko na maswali mawili, only two questions. Mtanisaidia kujibu? Mtanisaidia kujibu? Mimi nauliza nyinyi, mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Kitendawili anasema tubadilishe katiba. Nyinyi mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, tuondoe njaa. Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione. Wale wanasema tubadilishe uchumi. Mimi niko na swali ya pili, mtanisaidia kujibu? Sasa Suneka, Bonchari, si mnajua tumekuwa tukipanga uchumi, model inaitwa trickle down, ati kampuni kubwa huko juu, wale wanajulikana, wale wenye uwezo, ati wakishafaidika itateremka chini iwafikie huku chini. Tumengojea miaka 50, ile ya juu haijafika huku chini. Mnataka tuendelee kupanga na juu, mngojee huku chini na hamjui itafika lini? Ama mnasema tubadilishe tuanze na chini? Tuendelee kupanga na juu, tubadilishe tuanze na chini, ndio tupange ajira hawa vijana hapa chini, na tupange mambo ya kilimo hapa chini, na tupange biashara yenu kwanza, tupange biashara yenu kwanza hapa chini, alafu ndio tupande na kila mtu. Mnasema tuanze bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Haya, mimi niko na swali moja ya mwisho. Mimi niko na swali moja ya mwisho, mtanisaidia kujibu? One question only. Sasa nyinyi watu wa Bonchari na watu wa Suneka, si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili, ule wa risasi moja, si mnajua hivyo? Sasa mimi nauliza nyinyi, Hiyo mashindano munaona ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anahesabiwa na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Si Kitendawili amekuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Tuache ya Kenya, wacha tuseme ya Kisii. Mimi nikiwa Kisii hapa, mimi nikiwa deputy president, nimekuja hapa Kisii, nimeanzisha barabara za huko South Mugirango, nimeanzisha barabara za hapa Bonchari, nimeanzisha barabara za kule Kitutu Chache North. Hapa Kisii tumejenga barabara kilomita 400 mpya, mimi nikiwa deputy president. Ni kweli ama si kweli? Tumewaongezea stima. Watu wenye walikuwa na stima walikuwa 27,000, saa hizi wamefika watu 140,000. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college tatu, saa hizi tumejenga college ya teknolojia zingine tano. Ni kweli ama si kweli? Hapa hospitali yenu hamukukuwa na ICU, tumeweka milioni 800, sasa mko na ICU, radiology na renal unit. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Suneka, kazi ya bwana Kitendawili hapa Kisii iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna barabara alipanga ikajengwa? Sitima aliunganisha? Kuna mambo ya maji alipanga? Mimi nauliza nyinyi, hata mambo ya masomo ya watoto wenu alipanga? Mimi nauliza nyinyi, hata sadaka peke yake kanisa amelete? Mimi nauliza nyinyi, tuambiane ukweli bwana. Sasa mimi nauliza nyinyi, watu wa Bonchari, si mmeniambia nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Sasa nyinyi Bonchari, watu wa Suneka, kura yenu ni ya Kitendawili hana kazi ama ni ya Hustler? Mumeona kazi yake. Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya Hustler. Hebu nione kura ya Hustler hapa, nione kura ya Hustler. Sema ukweli. Hata kanisa yenu ya Suneka hapa, si mimi nilijenga na nyinyi? Kitendawili ametoa hata sumuni? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu unajua saa zingine tunaletewa mtu. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Bonchari, si bwana Kitendawili ni mtu mgeni kwenu? Matokeo ya uchaguzi si ni ule wa kung'oa reli, ule wa kujiapisha, ule ako na shida na sadaka kanisani, wa Tibim, Tialala na Ria? Mimi nauliza nyinyi, huyo jamaa ndiye anaweza kubadilisha Kenya hii? Anaweza kweli? Hata kwa maoni yenu anaweza? Sasa niwaulize, alishindana na Moi, si ndio? Kitendawili akashindana na Kibaki, Kitendawili akashindana na Uhuru. Nyinyi mkipima, Kitendawili anawezana na huyo Hustler kweli mkiona? Amin, tuambiane ukweli, eh? Ati sasa tumewashinda na mbinu zote, hawana ajenda, sera yao ni mbaya, wanataka kufunga mtumba, wamefunga kampuni ya Keroche, hawataki, wanataka kufunga kanisa, wako na shida na sadaka. Ati sasa wamekosa ajenda, ati wamebakia na mambo mawili, wanatengeneza opinion poll, ati alafu wanasema ati wako na kitu inaitwa deep state, ati na system, ati hata nyinyi mkinipigia kura ati wataiba. Sasa nyinyi watu wa Bonchari, mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nikisimama hapa mimi ndio deputy president ya Republic of Kenya? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaulize, iko deep state ambayo mimi sijui kama deputy president? Iko system Ambaye mimi sijui kama deputy president. Mimi nataka niwaambie, tafadhali muniangalie vizuri. Nyinyi mkiniona nikisimama hapa, mimi ninakaa mtu ambaye naweza kuibiwa kura? Mimi nakaa mtu ya kuibiwa kura? Hawa watu tutawashinda asubuhi na mapema na hakuna kitu watafanya. Nyinyi mnanielewa? Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! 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 Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Si kila mtu anataka pesa mfukoni? Ama ni aje? Sasa wacha kwanza nimuite ndugu yetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi Madividi.
Hey. Suneka. Hii ni Suneka. Hey. Kuna mambo. Hebu tingiza tuone kabisa watu wajue tuko hapa. Sema earthquake. Earthquake. Mimi naona kwamba leo ni leo, wasemaye kesho ni waongo, si ndio? Neno langu la kwanza kwa ndugu zangu wa Suneka. Si mnajua mimi ni Mkisii wa upande ule. Eh? Sisi tunashikilia milima ile na nyinyi mnashika ya upande huu. Mimi nataka niwakumbushe kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye anastaafu amebakisha mwezi moja na siku 20 peke yake. Tunaelewana? Mwezi moja na siku, alafu aende wapi? Kwa hivyo mimi nataka assistant chiefs, nataka chiefs, nataka county commissioners, nataka hata police wajue kwamba wasiwe na wasiwasi, kwa sababu muhula wa Uhuru umekwisha. Kile anafanya State House sasa ni kueleza wale, toa zile suit kwa cupboard huko, weka kwa sanduku, toa viatu, weka kwa sanduku. Tunaelewana? Tunaelewana? Tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka tuwaombe kupitia kwa kura Rais wa Jamhuri ya Kenya awe William Samoei Ruto. Ndio huyu, ndio huyu. Mimi simuoni, yuko wapi? Huyu, huyu. Asante sana. Jambo la pili, ndio hapo mimi nakuja. Mimi nataka niambie Wakenya kwamba wakati tunasema uchumi kwanza, unajua wakati hawa jamaa walifanya handshake, mmoja akajiapisha na mwingine akaapishwa kihilala. Sasa waliposhikana wakatenga William Ruto. Sasa mchana mmoja anaongeza bei ya unga na usiku mwingine anaongeza bei ya petroli, mwingine anaongeza mafuta ya kupika na mwingine anaongeza bei ya sukari. Wanajiita co-president. Mwingine anaongeza madeni na mwingine anaongeza ushuru. Sisi tunasema kupitia kwa serikali ya Kenya Kwanza ni lazima tubadilishe maneno, Wakenya wapate nafuu, maisha ambayo ni magumu yaanze kurudi chini. Wewe tafakari, tafakari. Wizara moja ya ICT, wizara ya yule Mucheru, Auditor General Ametoa hesabu yake na ameonyesha kwamba wizara ya ICT ya Mucheru wamepora 12 billion shillings. 12 billion. Ndio kwa sababu bei ya sukari inaharibika, ndio kwa sababu bei ya unga inaharibika. Hakuna njia nyingine bali kuwaondoa. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Na huyu jamaa ambaye anasema ati afunge biashara ya mitumba, jameni, Omogusii, Omogusii, kwani yeye anavaa suti ya kutoka London, anasema afunge mitumba, anataka wewe utembee uchi? Imagine, imagine ati wewe utembee uchi. Inawezekana kweli? Inawezekana? Inawezekana? La mwisho, la mwisho Omogusii, alafu nimalize. Mimi nataka nikuulize, ikiwa Uhuru ni president na amri jeshi mkuu na hawezi kupeleka MCA wake kwa Azimio, hawezi kupeleka MP wake Moses Kuria kwa Azimio, hawezi kupeleka Speaker Muturi kwa Azimio, hawezi kupeleka woman rep wake Wamuchomba kwa Azimio. Wewe hapa Suneka, Uhuru anakujua? Anakujua? Na wewe anakuambia uende kwa Azimio, na yeye mwenyewe na majeshi yote ameshindwa kupeleka watu wake kwa Azimio. Si hata wewe ujiulize tu, wacha akili ya kitabu ile ya Mwenyezi Mungu alitupatia sisi wote, ile common sense, jiulize tu. Kwa hivyo mimi nauliza wewe, mtu wa Suneka, angalia yule yuko karibu na wewe, muangalie kwa uso, muulize, wewe ndio mjinga ama mimi ndio mjinga? Tunaelewana? Kwa hivyo sisi sote tuko pamoja kwa Kenya Kwanza. Hebu nione tena. Asante sana.
Ndugu wa Suneka, mjambo? Suneka, mjambo? Vandu va Mindo buyamole. Hapa ni nyumbani. Mimi nilianza kufanya kazi hapa Kisii kama hakimu, na tumekuja hapa leo kuwaomba. Munaona vile nchi inaenda, kila kitu imepanda. Kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni kura ya kuteremsha bei ya unga, ni kura ya kuteremsha bei ya mafuta, kura ya kuteremsha bei ya maisha yetu yote. Miezi miwili iliyopita serikali ilipandisha mafuta kwa shilingi 5. Jana wamepandisha kwa shilingi 9. Na it makes us irresistibly think ya kwamba wanajaribu kupandisha bei watoe pesa ya campaign. Na tunataka kuhakikishia Wakenya, serikali ya awamu ya 5 ikiongozwa na Samoei William Ruto itateremsha bei ya unga, itateremsha bei ya mbolea, itateremsha bei ya mbegu, itateremsha bei ya mafuta na kila kitu, ili mwananchi apate afueni. Nyinyi ndugu zetu wa Kisii, nyinyi ni wafanyabiashara wazuri sana, na mumesikia mkiambiwa na Chief Hustler kwamba serikali ya awamu ya 5 inaweka pesa kumuinua mfanyabiashara, inaweka pesa kumuinua kijana na mama wa chini. Kwa hivyo you have important stakes in the forthcoming government. Tunawaomba tusimame pamoja, na tukiwa hapa tunatahadharisha serikali inayoondoka, tafadhali wacheni IEBC ifanye kazi yake. Hatutaki kuingilia IEBC. It's an independent constitutional organ And it has the right to clear candidates and to give them certificates to run. Hamwezi kuanza kupiga simu kwa taasisi mbalimbali kwa nchi jirani kuuliza kama certificates za watu ziko genuine ama hapana. Leave the organs of government that have employed to do that job to do that job. Tunajua ile wanataka, but we can assure you, fellow Kenyans hapa Suneka, tumezunguka Kenya mzima. Just imagine, Speaker wa National Assembly ako Kenya Kwanza, Speaker wa Senate ako Kenya Kwanza, Governor wa Lamu ako Kenya Kwanza, Governor wa Kilifi ako Kenya Kwanza, Governor wa Kwale ako Kenya Kwanza. Kenya yote tumeshika, tumekubaliana ya kwamba tarehe 9 lazima Uhuru Kenyatta astaafu aende nyumbani na jirani wenu hapa aende Bondo, wote wapumzike. Wangapi hapa mtampigia Hustler kura? La mwisho, la mwisho, we will not win without your vote. Tarehe 9 lazima kila mmoja wetu saa 12 asubuhi ako kwa kituo, unapiga kura, tunamalizana na hawa, tuonane na wao mundu mundu. Asante, Mungu awabariki.
Wa Cliff Ombeta.
Abwo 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 abwo. Abwo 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 abwo. Abwo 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 abwo. Igo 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 igo. Igo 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 igo. Igo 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 igo. Bas. Mogogeti mwamororira. Ntomoretete ria gatato. Tancheti Bonchari. Ba. Tancheti Bonchari. Ing'o ogochangera abanto ba boda boda Kenya ga? Ing'o ogochangera abang'ina ga iga? Ing'o ojaletie maslahi ya abanto ga? Ing'o moroche arache kobakonya ga? Oria onde korwa roche onya gocha? Onya kobachangera kenda? Onya gocha college chinde chionsi aa? Mwanya komorora. Rende imbora momaete ase mogocha kobeka ekura? Momanyeti? Eproject yane entang'ani tiandarabatebia buna mogonchora iga. Ecollege tokobeka ya TVET tantebia ndigie oboremo. Narure oboremo bwane bore maega aria mobomaeti? Na donate Bonchari. No togocha kobeka ecollege. Mwancheraneti? Eh? Igo momaete ekura entang'ani igoro aria ng'ai tokobeka? Ng'ai tokobeka? Ng'ai tokobeka? Ase gavana rende ng'ai tokobeka? Ng'ai tokobeka? Ase seneta rende ng'ai tokobeka? Emori monyemanyete? Monyemanyete? Togocha ase mama ng'aki togoteba? Mama ning'o? Mama ning'o? Na inche rende tinkobasaba ekura, mokong'akera, timbasabeti ng'ora iga, tindi omonto moroche omuya, moroche ebinto nakorire, igo mondine ekura, mokong'akera, ninyakobeka akamotu kane iga, torochi ngosaba nde. Eh. Bonchari oye! Bonchari oye!
Aya, watu wa Bonchari, mutatupatia huyu wakili akuwe mjumbe wetu jameni? Huyu Cliff Ombeta anatosha ama hatoshi? Wapi kura ya Cliff Ombeta? Na huyu Ezekiel Machogu anatosha kuwa gavana?
Ng'orokingo mwanchire mbatebie obobisi. Munataka niwaambie siri? Kuna siri moja ambayo nataka kuwaambia leo. Mnajua bahari roho ya Ruto iko? Akiamuka asubuhi anawasha Bonchari, Akilala usiku anawasa wapi? Chikura cheino 70,000 mwanchire momoe. Gaki mwanchire moe William Samoei Ruto chikura 70,000. Mwanchire. Abantu baminto ba Bonchari mbabori. Mwanchire moe William Samoei Ruto chikura 70,000 cheino. Your Excellency, nilikuwa hapa siku ya Jumapili. Kimya kidogo. Kimya kidogo. Nilikuwa hapa siku ya Jumapili na nikatoa ahadi kwa sababu nilijua wewe utatimiza. Wakati tumekuwa Igonga na Metaburu na mama ni mama Bitutu, tukasema hivi, oyo oracha gokore kanisa eria chiribere tari omosacha oyo gaki nabatebi ng'a mama chikuracha gokora ile mambo ya poto mabu wate tasaidiani Bonchari kwa sababu ni wenye biashara hoteli gaki mogwancha bakonye mwanchire mo mwana ino Machogu gavana gaki ng'oroki chikura chia Ruto ngo ng'oroki ngo chikura chia Ruto abantu ba minto nabatabi nibabekere chiraria egetikia ndege ile airport ya Suneka yura atatutoa aibu ni huyu shindo atatujengea mwanchire momo ngina Bitutu chikura gaki mwanchire moye mori mangi chikura gaki Nyasaye abaseni nto bakorere gasi endonge mwanchire omosacha oyo nere orakonya Kenya tari onde mwanchire Nyasaye nainwe, Nyasaye nainwe.
Haya, Bia mono, asante sana. Abantu ba minto ba Suneka mbuya more. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Asante sana. Kwanza ninasema ni shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais kwa kututembelea hapa mji wa Suneka. Pili, ninamrudishia shukrani wakati alisimama hapa mwaka uliopita mwezi wa 11, shida zenye tulikuwa hapa nazo za maji alitatua. Alitatua, hakutatua? Si kuna maji hapo tunaweza kunywa saa hii? Mheshimiwa Naibu wa Rais, nasema tik. Na kitu cha pili, alo ama tuami tomi yamore. Kitu cha pili ninataka kusema namna hii. Abana ba mitoto kera nasi nini? Toigwa nani? Aya. Mheshimiwa, mimi ninataka kukuambia ya kwamba hapa Suneka ndio ngome yako. This is your stronghold. Since by election ilifanyika last year, hapa ni UDA, UDA ndani kabisa. Na ninataka kukuhakikishia ya kwamba ile kazi umefanya hapa, hawa watu wetu wanaona na wako na macho. Ile kazi yako yote hao watu wamenakili chini. Hatuwezi kukukombea na yule mzee mwingine ambaye hajaweka alama yake hata kidogo hapa mji huu wa Suneka. Kwa hivyo mimi nakuhakikishia ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8, hawa watu wote Bonchari mzima, kura yote itakuwa ni yako. Abantu ba minto ba Suneka na nche nare ko basaba tarehe 8 ko mranche na nche monginyore bune mbura egere na nyare ko bakorega. Simbia mona zo gontegerera. Mbia mono, may God bless you.
Mheshimiwa Maangi.
Oyo tari Ruto ora mbarenga bacha gwakera Ruto ekura nyoro kingo, mbarenga bacha gwakera Maangi ekura nyoro kingo. Lakini abantu baminto ba Bonchari mwise kong'akera ekura nje bweka murankonya weka mwakire na Machogu mbara bacha gwakera Machogu ekura omong'ina baba mbabarende abantu bechire abantu baminto bechire eye timonyereti omwaka nareta amacha mbia mono sana, tutembee pamoja na tutapigia Ruto kura. Asanteni.
Aya, Bonchari mbuya more? Mbuya more naende? Nkwani ango iga. Naki bono moraborore iga rero? E more enchara? Ebariete? Emore enchara? Mwensi pi? Emotare koigota? Naki motaete mbabange ntebi ango? Mbabange eraini? Oyo omonyene asie? Gose inche nsie? Inche gose oyo? Ombeta rende? Ombeta rende? Ombeta rende? Aya, bono totarakora igo, mbarenge bagocha goakera omogaka oyo chikura ndarora ase okoboko ndarora. Aya, moisonde mbachete Bogirango. Inwe mokaga ng'a kende nkere bachete gokora aria Bogirango. Ntoigwanaine? Ntoigwanaine? Aya abamura aba mokonya kwoga, wewe, nitolewa vijana hapa, mokonya kwoga ase omokutano one. Ee, mokoruga. Mori kwoga ase omokutano mokoira ng'ora. Bono monya kwoga bosa motaete ebesa. Ebesa ekoebererwa teri riogi ng'a bosa iga agende gochia aria. Gose bono babito baye. Mbarenge banchete William Ruto ndarora iga ndarora ase okoboko ndarora. Naende bono inwe tindi kobaa. Ogo mokonya kwoga bosa iga, mogosaria amasikani. Bono inche nare kobatebia iga, abanto ba Bonchari, ntwachete igaa nomogambi oyo engaki gete, tokabaroseria epampu y'amache aaria. Moinyorete? Omogambi oyo akamanya kong'a chibesa Bogirango, akang'a 7.5 ngaakanera abana ba form 1 bonsi pi chibesa 7.5 million iga aaria Bogirango. Oria onde bachete Bogirango, ebachiete koira emegano na korama osoro. Na inche nkobatebia Bogirango mbari konyora ng'o ngocha kobasamora ebinyerere. Mbagweta abasacha abanene bakorwa Nairobi ne chindege isato, akamwana aka bagocha korwania iga aria Bogirango, obosoku, chibando chikirete igoro, abanto bachandegete, bataete gosieka mitumba, bamanye gocha ng'a nosoro barengereretie. Batebi uuii! Batebi uuii! Ainwe ekero mogopima abanto aba mbanyare bori gaki? Mbarenga bamaete ng'a Bogirango nosoro ndarore ase okoboko bono gaki bachake korusia osoro bachake kobeka amatimba ande Bogirango aria gaki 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 Gusii eye naki erabe? Nenyarekane? Inche nkobaebereria abanchari baminto tokore obochori obuya. Omogaka oyo otenenire igaa, oria onde tateneneti igaa, achiete moino baka Bogirango ase eeri ekare. Oyo otenenire igaa eria kabere, gaki momoriera gaki. Gaki momoragera bosa baminto gaki. Gaki gokoria echiaye bosa, alafu tomoakere ekura, chagende ekorome. Gose bono baminto gaki, nkomoakera more ekura? Nkomoakera more ekura? Egento nkobaebereria abagusii baminto, chikabira chikoboria obopresident mbabere, oyomo momaete nomoruru oche maata, na oyonde nomonyamato oyo tore nere igaa. Onde nare omogusii ase ababere? Onde nare omogusii? Toite omwana omino okoba y'abangwana aba. Tiga twabererie abanto aba tokore egasi amo. Mwancheranire? Mwancheranire? Na ya mwisho, karaigwa, mwancheranire? Omong'ina oyo ere nkomoa more obo women rep? Nkomoa more obo women rep? Ngoakera mo omong'ina oyo ekura? Ng'oroki chikura chia Teresa Bitutu ndarora. Teba mama mama. Mama mama. Mama mama. Nche namoire echiabo Girango. Echiabo Bonchari momorina. Nkomorina more? Nkomoa more chionsi? Imwaroki chipe kura chia Teresa Bitutu ndarora chikura chia Teresa Bitutu. Aya ng'orokie chia Cliff Ombeta bono gaki ndarora. Rero obekire omotu straight gaki momoe chikura. Konya akobeka iga gaki mong'ere chikura gaki abanto baminto mbuya mono Nyasaye abasere.